Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, tuende kwenye makala maalum ambayo tulikuwa tumekuandalia. Pia ni kwamba Mama Rebecca Samuel ambaye anaishi katika kijiji cha Cheptilo, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, analilia haki baada ya babake mkwe kumtimua nyumbani kwake ambako ameishi kwa muda wa miaka 10 iliyopita kwa madai kuwa amekataa kujihusisha kimapenzi na ndugu wa mumewe ambaye alifariki dunia miaka kadhaa iliyopita. Familia hiyo imesisitiza kuwa ni sharti Rebecca akubaliane na tamaduni hizo kabla ya kuruhusiwa kuingia kwenye nyumba aliyojengewa kwa ufadhili wa kaunti baada ya kufariki kwa mumewe. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa zaidi.
Licha ya baadhi ya jamii nchini kuacha tamaduni za kale zilizopitwa na wakati, baadhi ya familia katika eneo la magharibi zingali zinasisitiza baadhi ya tamaduni lazima zifanyike. Jane Rebecca Moi alimpoteza mumewe mwaka 2018 baada ya kuolewa kwa kipindi cha miaka 6 na kubarikiwa na watoto 5.
Mi mwenyewe ni yatima, sina baba, sina mama, hata watoto wangu hawana baba yao. Nilibaki peke yangu na watoto wangu.
Ila baada ya mumewe kufariki dunia baada ya kuhusika kwenye ajali, alipata ufadhili wa kaunti ya Kakamega. Mjane huyo alijengewa nyumba ili kumsitiri na wanawe katika eneo la Cheptulo, Malava, katika kaunti ya Kakamega, ila hakufurahia utamu wa nyumba hiyo mpya.
Baada ya mzee kufa, tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya nyasi. Hiyo nyumba baba mkwe akakuja kubomoa, kaunti ikanijengea nyumba. Kwa sasa huyo mzee akanifukuza kwa hiyo nyumba yangu ya kaunti, amewekamo in-law akae ndani, hata imevunjwa.
Baba mkwe akimtaka kujihusisha kwa tendo la nyumba na nduguze mumewe ili apate utakaso na kuruhusiwa kuishi kwenye nyumba hiyo. Baba mkwe akidai ndivyo mila ya jamii ya eneo hilo inavyotimizwa. Rebecca alipokataa kusalimu amri, alitimuliwa bila chochote na wanawe.
Kwa sababu anataka wanirithi, hata mwenye amerudi ndani anataka tuishi na yeye kwa hiyo nyumba. Na mimi nikaona sitaweza kwa sababu vijana wote wamelewa, hawana mbele na nyuma, na nikaona maisha imekuwa ngumu.
Mjane huyo amekosa pa kuishi na kuanza kuhangaika kwa majirani kutafuta pa kujisitiri, kando na kuombaomba ili kuwapa watoto wake cha kutia mdomoni.
Nafanya kibarua ya kulima miwa kwa maboma za watu, nalipwa shilingi 150, ndio inatosha korokoro peke yake.
Nyumba hii aliopewa ruhusa kuitumia kwa muda na msamaria mwema ikimsitiri kwa muda, akiendelea kufanya vibarua asijue maisha yake ya usoni yatakuwaje.
Na mwenyewe aliniambia kaa hapa kwa muda na nitarudi kwa nyumba yangu. Na kwa muda yenye alinipea naona ni kama hiyo muda imeisha, anataka arudi kwa nyumba yake.
Sasa anaililia serikali kuingilia kati na kumpa haki ya kurithi mali na nyumba ya mumewe, ila familia yake imekanusha madai hayo na kusema walimtimua kutokana na mienendo yake mibovu baada ya mumewe kufariki.
Saa hii ningependa Oparanya afuatilie vile alinijengea nyumba, mimi siko ndani. Ninakaa nje na watoto. Na alinijengea nyumba, akanipa mattress, akanipa blanketi.
Huyo mama akiwa mjane ako na haki ya kurithi mali ya mume wake. Watoto wake wangali nyumbani, hajawahi enda shule kamwe.
Willy Lusige, KTN News, Malava, kaunti ya Kakamega.
Na bila shaka mambo ambayo yanarudisha nyuma bara la Afrika ni mila potovu, ambavyo unakuta kwamba